Jina langu ni Adam. Kwa miaka mingi nilijiona kama mwanaume mwenye bahati duniani. Nilikuwa na kazi nzuri, familia ya kutamaniwa, na zaidi ya yote mke ambaye nilimpenda kwa kila pumzi yangu, Amina. Lakini kuna jambo watu husema kwamba huwa siliasikii kabisa. Usimwamini sana mwanadamu, hata kama moyo wako umeamua kumweka juu ya kila kitu. Nilipanda mbegu za imani kupita kiasi, nikapata maumivu makubwa yasiyofikirika. Rafiki yangu Karim nilimjua tangu shule ya msingi. Tulikula pamoja, tulilala katika mikeka ile ile wakati wa kambi, tuligawana hata ndoto za baada ya maisha. Nilipompata kazi ndogo baada ya mimi kupata nafasi nzuri, nilimshika mkono nikamvuta juu. Nikaenda mbali zaidi, nilimleta karibu sana na familia yangu. Amina alimjua Karim kama kaka wa pili wa nyumba. Na kwa kuwa mimi nilikuwa nasafiri mara kwa mara kikazi, niliamini yuko salama. Karim ni mwaminifu kuliko ndugu yangu wa damu, niliwahi kusema mara nyingi, lakini kumbe nilikuwa najidanganya. Amina alianza kubadilika polepole. Mara akawa mwenye hasira bila sababu, mara akawa mpole kupita kiasi. Nilidhani labda amechoka au ana msongo wa mawazo. Mke wangu, kuna kitu kimekuuzia? Ningemuuliza. Ah, ni mambo ya kawaida tu, usijali. Kila niliporudi safari ya wiki moja au mbili, nilipata harufu ya manukato ambayo siyo yale yake. Nilipata maua yaliyokauka mezani ambayo hakuwahi kunieleza nani aliyaleta. Lakini bado niliamini. Nilimpenda sana kiasi kwamba nilikuwa kipofu. Siku moja Amina alikuwa bafuni na simu yake ikalia. Jina lililoonekana lilikuwa K. Niliisikia ile sauti ya ndani ikisema usifungue, lakini moyo ulisema fungua ujua kinachoendelea. Nilivyoisoma message, miguu iliishiwa nguvu. K, umenikosa leo. Najua mumeo amerudi, usinitafute hadi kesho. Nilikaa kimya dakika 5, jasho likinibubujika kama mtu aliyekimbia kilomita 10. Sikujua kama ni hasira, mshtuko au maumivu. Nilipomsikia akifungua mlango wa bafu, nilijifanya sijui kitu. Nilikaa kimya kwa siku 3 nikitafakari nini cha kufanya. Nilifanya ujasusi taratibu. Niliangalia tabia za Amina, muda wake wa kutoka nyumbani, simu ambazo hakutaka kuziweka karibu nami. Hamasa yangu ya mwisho ilikuwa siku niliyofuata kwa umbali bila yeye kujua. Aliingia kwenye mgahawa mdogo ulioko umbali wa dakika 10 kutoka nyumbani. Na pale niliona kila kitu. Amina na Karimu walikumbatiana kana kwamba dunia imewapa pumzi moja ya kuishi. Walicheka, waligusa mikono na mabusu ya haraka haraka yaliyomaliza moyo wangu. Sikuamini macho yangu.
Badala ya kurudi nyumbani kwa hasira, nilikwenda kwa mama yangu, mwanamke mwenye busara kuliko wote ninaowajua. "Usifanye maamuzi kwa hasira mwanangu," alisema. "Ukikatiza emu nyimbo kwa hasira, hutouimba vizuri tena kamwe." Nilikaa kimya. Sasa nilikuwa na chaguo tatu. Moja, kupigania ndoa. Mbili, kupigania heshima yangu. Tatu, kuchukua hatua ya utulivu bila vurugu. Usiku ule Amina alirudi nyumbani nikiwa nimemsubiri sebuleni. "Tuongee," nilisema kwa sauti ya utulivu lakini iliyojaa uzito. Amina alivaa uso wa hofu. "Umekuwa mbali na mimi siku hizi," akaanza. Nilitoa simu yangu, nikamwonyesha picha niliyopiga akiwa na Karim. Akaanguka chini, machozi yakamtoka papo hapo. "Adam, si nilitaka iwe hivi." "Hukumdanganya tu mumeo, ulidanganya mtu aliyekuamini kuliko nafsi yake," nilimwambia. Nilipomtaka Karim aje nyumbani kwangu siku iliyofuata, alikuja bila kujua ninachojua. Nilimtazama ndani ya macho na nikasema, "Wewe si rafiki, wewe ni msaliti." Hakuna kitu kiliniumiza kama macho yake ya kujipa sababu mbaya mbaya. "Amina alikuwa mpweke, wewe ulikuwa unasafiri sana." Nilicheka kwa uchungu. "Hivyo ndiyo uhalali wa usaliti wenu?" Nilichagua kuiacha ndoa kutokana na maumivu makubwa. Amina alilia, aliniomba nimsamehe, lakini moyo uliharibika kabisa.
Ikiwa chombo kimevunjika vipande vidogo sana, wakati mwingine hukijazi tena, huanza upya. Karim alitoweka katika maisha yangu. Sikumtafuta, sikumtaja tena. Amina alihamia kwa dada yake. Miaka 2 imepita, maumivu yamepungua, lakini alama imebaki. Nilijifunza kuwa upendo bila mipaka unaweza kukuua kimya kimya. Sio kila mtu anayecheka nawe anakutakia mema. Kutulia na kujitambua ni ushindi wa kweli. Na sasa ninapojiona mbele ya kioo, nasema kwa sauti, Adam, umepona. Haujafa, umezaliwa upya.
Baada ya miezi kadhaa kupita, nyumba yangu ilikuwa kimya kuliko kawaida. Hakukuwa na harufu ya chai ya Amina asubuhi, hakukuwa na vicheko vyake sebuleni, wala mbwembwe zake za kukimbizana na paka aliyekuwa anamlea. Sikuwahi kufikiria nitakuwa peke yangu hivi. Nilikuwa nakaa mezani nikitizama kuta zilizowahi kushuhudia furaha. Ninakumbuka siku tulivyopanga maisha yetu, jinsi tulivyopanga kupata watoto watatu na safari za kutembelea nchi tofauti. Yote ikawa kama moshi. Lakini utulivu huo ndio ulianza kunijenga upya polepole. Nilianza kujifunza kupika, kusafisha, kupanga, kufanya vitu ambavyo nilitegemea Amina angefanya. Kwa mara ya kwanza nilijua maana ya kuishi bila kutegemea mtu yoyote. Lakini hata hivyo, maumivu ya usaliti hayakutoweka haraka. Siku moja jioni nilipokuwa nimerudi kazini, nilimsikia mtu akigonga mlango. Nilipofungua, macho yangu yalikutana na Amina. Alikuwa amedhoofika, amekonda, macho yamevimba. Sura yake ilisema zaidi ya maneno. Adam, naomba dakika 5 tu. Nilitaka kufunga mlango, lakini moyo wangu haukuwa mgumu hivyo. Nilimruhusu aingie. Alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha machozi yakaanza kumtoka. Karim aliniacha, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Alikuwa ananitumia tu. Nilifikiri anakupenda kuliko ndugu. Kumbe hata mimi hakuniona kama kitu. Adam, nilianguka kwenye mtego bila kujijua. Nilimtizama kwa muda mrefu. Hata kama angenipenda, nilijibu polepole, hilo halingebadili kosa ulichonifanyia. Amina alizidi kulia. Najuta, nimeanguka, nimeumia, nimejifunza. Naomba nikuombe msamaha kwa mara ya mwisho. Maneno yake yalinichoma ndani, lakini moyo wangu ulikuwa umeanza safari mpya. Sifanyi maamuzi kwa huruma, nilimwambia, na siwezi kurudi kwenye maumivu yale. Amina alinikazia macho, akajua jibu. Akaondoka taratibu na mlango ulifungwa nyuma yake kwa upole, lakini ilikuwa kama mwisho rasmi wa hadithi yetu.
Baada ya miezi 4 kupita, nilikutana na mwanamke mmoja kazini, anaitwa Lulu. Lulu alikuwa tofauti, mpole, mcheshi, mwenye hekima na mwenye weledi wa kusikiliza na kuelewa. Tulianza kama marafiki. Alijua nimepitia machungu, sikumficha. Siku moja alinieleza kitu kilichonifanya nitafakari sana. Adam, mabaki ya moyo uliovunjika yanaweza kuwa msingi imara wa kujenga upendo mpya, mradi ukubali kwanza kwamba ulivunjika. Maneno hayo yalikaa kichwani kama wimbo. Polepole nilianza kufungua moyo wangu tena. Si haraka, si kwa shinikizo, ila kwa utulivu na kwa heshima kwa masharti mapya niliyoweka na mimi mwenyewe. Karim hakuruhusu hadithi iishe kimya. Alinipigia simu mara kadhaa, nikamkataa. Alinitumia ujumbe mfupi. Adam, kaka yangu, naomba tuonane. Kuna jambo la muhimu sana linavyokuathiri na linanihusu. Nilikaa kimya kwa siku nzima nikitafakari. Mwisho wa siku niliamua kukutana naye katika sehemu ya wazi. Karim alionekana mtu tofauti, amechoka, amesambaratika, hata nguo zake hazikuwa kama zamani. Adam, najua nimekosa, nimeharibu kila kitu, lakini kuna jambo unastahili kujua. Nilikaa kimya. Amina alipoondoka kwako, sikuwahi kutaka awe wangu.
Nilidhani moyo wangu unamtaka, kumbe ilikuwa tamaa, upendo wa muda mfupi. Kisha akapumua kwa uzito. Na alipoanza kuumwa na msongo, sikumsaidia. Alikuwa anakutafuta kila siku. Adam, alikupenda, ila akateleza. Nilitizamana naye kwa macho makavu. Hilo halimbi chochote, nilijibu. Msamaha unaweza kuwaponya, lakini hauwezi kurudisha uaminifu. Karim alinionea aibu yenye uchungu. Nilirudi nyumbani nikiwa na mawazo mengi, lakini siku moja nilipojiona kwenye kioo, nikaona mtu tofauti. Si yule aliyeteseka, si yule aliyelia, bali mwanaume aliyejifunza. Nikajiambia, huu ni mwanzo wa hadithi yangu mpya.
Siku ambayo Lulu aliniambia moyo uliovunjika nao huweza kupenda tena, ndipo niligundua yuko tofauti na wanawake wengine. Sikujua ni kwa nini kila nikizungumza naye nasahau maumivu yangu. Sikujua ni kwa nini tabasamu lake lilikuwa kama dawa. Lakini nilijua kitu kimoja, roho yangu ilikuwa inafunguka taratibu. Tulianza kukutana zaidi, chakula cha mchana kazini, mazungumzo marefu jioni na muda mfupi mfupi wa kucheka. Lulu hakuwahi kunilazimisha chochote. Alinipa nafasi, aliheshimu mipaka yangu. Kwa mara ya kwanza nilihisi amani badala ya hofu. Lakini upendo mpya haukuja bila kivuli cha zamani. Usiku mmoja nilikuwa napika chakula. Kabla sijamaliza, simu yangu ililia. Ilipokuja kwenye skrini, nikaona jina ambalo nilitamani nisilione tena. Amina. Ujumbe wake ulikuwa mfupi. Adam, naomba nikuone, ni muhimu sana, tafadhali. Nilihisi kifua kuuma. Nilijua kukutana naye kungerudisha kumbukumbu za maumivu, lakini pia nilijua kukwepa hakuwezi kumaliza hadithi. Nilijaribu kupuuza, lakini moyo haukukubali. Siku inayofuata nilikubali kukutana naye katika bustani tuliyopenda kwenda zamani. Nilipomwona Amina, nilishtuka. Alikuwa amekonda kupita kiasi, macho mekundu na mwili umedhoofika. Adam, mimi nimekosea, alianza kwa sauti dhaifu. Nimeharibu kila kitu, lakini Mungu ni shahidi, hukuwahi kutoka moyoni mwangu. Alitoa bahasha ndogo. Daktari amenipa matokeo wiki iliyopita, nina matatizo ya moyo. Natakiwa upasuaji ndani ya miezi 3. Nilishtuka. Adam, sijakuja kukuomba turudiane, hapana. Nimekuja kukuomba kitu kimoja tu, msamaha. Sipendi nife bila kusamehewa na mtu niliyemuumiza zaidi duniani. Niliona machozi yake yanadondoka kimya kimya, sio kwa drama, bali kwa uchungu wa kweli. Sikuweza kuzungumza kwa muda. Niliumia, nilifadhaika, nilihisi huruma, lakini haikumaanisha kurudi nyuma. Lulu aligundua kuwa akili yangu haikuwa sawa. Siku ya pili aliniambia taratibu, Adam, hujapona kama unavyodhani. Usipokabiliana na hisia zako za zamani, hutajenga kitu kipya na mimi. Nilimwambia kuhusu hali ya Amina. Badala ya kuonyesha wivu au hasira, Lulu alishika mkono wangu na kusema, mtu anaweza kuwa wa zamani, lakini maumivu yake bado yanaweza kuwa ya sasa. Ukiamua kumsaidia kwa utu, mimi nitaelewa. Kama utaamua kukaa mbali, pia nitaelewa. Usichukulie maamuzi kwa hofu ya kumuumiza mimi. Kwa mara ya kwanza, nilihisi uzito ukipungua kutoka mabegani. Nilikaa usiku mzima nikiangalia dari. Niliwaza, Amina alinisaliti, alinificha mambo, aliniumiza kuliko mtu yoyote. Lakini sasa yupo katika nafasi mbaya sana. Swali lilikuwa moja tu, nina nafasi gani katika maumivu yake ya sasa? Asubuhi ilipofika, nilienda hospitali kumtembelea kwa mara ya kwanza. Nilipofika chumbani, alishtuka kuniona. Hakutegemea ningekuja. Nilikaa kiti pembeni yake na nikasema, Amina, sijui kama naweza kuwa karibu na maisha yako tena, lakini naweza kusimama upande wako kama mtu aliyewahi kuwa sehemu ya maisha yangu. Msamaha wangu unao, lakini moyo wangu bado ninautengeneza. Amina alilia, lakini safari hii ilikuwa machozi ya shukrani, siyo ya janja.
Wiki chache baadaye, nilipokea simu kutoka kwa jirani mmoja wa zamani. "Adam, unajua nini kimetokea kwa Karim?" Nikajibu, "Hapana." "Amepoteza kazi, mke aliyekuwa anajaribu kumfuata alimkataa, na sasa amekuwa akilala kwa marafiki. Ameharibika kabisa." Nilikaa kimya. Msaliti aliharibu maisha yangu, lakini usaliti ulirudi ukamrudia yeye mara mbili. Sikuwa na chuki tena, nilihisi huruma tu. Kadiri muda ulivyopita, uhusiano wangu na Lulu ulizidi kukua. Tulianza kuzungumza juu ya ndoto, mikakati ya baadaye, hata mambo madogo ya maisha. Lulu alijua kuchoma nyama vizuri, alijua kucheka kwa sauti ndogo, na kila nilipokuwa nikiharibika kiakili, alijua kuniuliza, "Adam, leo unataka kusikilizwa au ushauri?" Alikuwa tofauti na Amina kwa kila njia. Moyo wangu ulianza kujenga upendo mpya, ule wa taratibu, wa uhakika, wa kuheshimiana. Siku moja kabla ya upasuaji wa Amina, alinipigia simu. "Adam, nikifa kuna barua moja nataka uisome. Nitaiacha kwa muuguzi." Sikuweza kulala. Nilikuwa na hisia mchanganyiko, kuchanganyikiwa, huruma, hofu na giza la kumbukumbu za zamani. Siku ya upasuaji, nilikuwepo hospitali kama mtu wa karibu wa familia. Wengi hawakuja, aliwaacha. Amina aliniangalia kabla ya kupelekwa chumba cha upasuaji. "Adam, asante kwa kuwa hapa, hata baada ya yote niliyokufanyia." Nilimtazama na kusema taratibu, "Utu wala haujui maumivu ya nyuma. Unakuja tu pale unakohitajika." Alivutwa ndani ya chumba cha upasuaji. Nilikaa nikiomba kimya kimya, sio kwa sababu bado nampenda kimapenzi, bali kwa sababu binadamu hataki kuona binadamu mwingine akifa bila msaada. Baada ya siku 3, muuguzi alinipa bahasha aliyosema Amina aliacha. Niliifungua. Ilikuwa imeandikwa kwa mkono wake. "Adam, kama unaniona leo, basi Mungu amenipa nafasi ya pili. Kama hutaniona, basi naomba ujue hivi. Siku ambayo nilikuacha moyoni mwangu ilikuwa siku ambayo nilikosa akili. Sikusaliti kwa sababu nakuchukia. Niliteguka, nafsi nzito ikanikaba, tamaa ikanishinda, upweke ukanipeleka mbali. Lakini ukweli ndio huu, hakuna siku hata moja niliyowahi kuishi bila kujilaumu. Ukimpata mtu mpya akupende, nitaenda nikiwa na amani. Ukiamua kubaki peke yako, nitaelewa. Lakini nataka ujue, sikupoteza mme, nilipoteza rafiki yangu bora." Nilifunga barua taratibu, machozi yalinijia, si kwa upendo wa kimapenzi, bali kwa hisia nzito za kibinadamu.
Nilimwambia Lulu kuhusu barua hiyo. Alinisikiliza kimya, kisha akasema, "Adam, maumivu yanapokaa moyoni huwa yanatafuta njia ya kutoka. Wewe sasa umeanza kuponya." Kisha aliniangalia kwa macho laini sana. "Na sitawahi kukufanya uchukie mtu ambaye uliwahi kumpenda." Wakati huo nilijua Lulu ni mwanamke wa aina adimu duniani. Karim alinipigia simu. Mara hii sauti yake ilikuwa dhaifu, karibu kama mtu aliyekata tamaa. "Adam, nimesikia Amina amelazwa. Naomba kukutana na wewe. Sio kwa maelezo, bali kwa msaada." Sikuelewa hadi nilipomwona. Karim alikuwa amekuwa vivuli la mtu. Alikuwa amepoteza kila kitu: marafiki, kazi, heshima, hata familia ilimkataa. "Adam, naomba msaada wa kutafuta ushauri na saha. Naomba unisaidie kuinuka, si kwa ajili ya Amina au mtu mwingine, bali kwa sababu nimefika mwisho." Kwa mara ya kwanza niliona macho yenye toba ya kweli. Nilikaa kimya, nikamwangalia kwa sekunde 10 nzito sana. Kisha nikasema, "Karim, tulikuwa ndugu kabla ya yote. Ulinivunja, uliniua moyoni. Lakini sasa nina kitu ambacho sikuwa nacho zamani: utulivu." Nilimshika begani. "Nitakusamehe na nitakusaidia, lakini maisha yangu mapya
Hayawezi kuwa kama zamani. Karim alianza kulia kama mtoto mdogo. Baada ya miezi kadhaa, Amina alipona. Alianza maisha yake upya taratibu. Hakurudi kwangu tena. Hakuomba tena kurudiana. Alijua nafasi hiyo imefungwa milele. Tulibaki kama binadamu wawili waliowahi kushirikiana miaka mingi, lakini ambao sasa wanatembea njia tofauti. Alinitumia ujumbe mmoja tu wa mwisho. Adam, nikiangalia nyuma na kushukuru kwa huruma ulioonyesha hata pale ambapo usingepaswa. Najifunza kupenda maisha yangu mapya. Nilimtakia maisha mema. Mwaka mmoja baadaye, nilikuwa na Lulu kwenye bustani ile ile niliyokutana na Amina. Tuliketi kwenye benchi, jua linazama taratibu. Lulu aliniangalia na kusema, "Adam, umepona?" Nikacheka kidogo. Sikujua kama ningeweza. Akanishika mkono. Kuwa na moyo mkubwa ni baraka, lakini pia ni hatari. Lakini wewe Adam, una uwezo wa kupenda tena bila kubeba majeraha ya jana. Nilimkazia macho nikaona mwanamke ambaye si tu alikuja kunisaidia, alikuja kunifundisha. Usiku huo nilimwambia kwa mara ya kwanza, "Lulu, nakupenda." Na sauti yake laini ilijibu, "Nami nakupenda Adam, na safari yetu imeanza leo."
Miezi michache ya furaha na Lulu ilikuwa kama ndoto. Tulikuwa tukipika pamoja, tukitembea jioni, tukishirikiana ndoto zetu, na tulipozungumza kuhusu maisha ya baadaye, sikuogopa tena. Lakini Lulu alikuwa na siri moja. Siku moja alikaa kimya sana. Nilimuuliza, "Lulu, kuna jambo?" Aligeuka na kuniangalia kwa macho ya huzuni. "Adam, kuna kitu hujui kuhusu mimi." Moyo wangu ulikwenda kasi kidogo. Sikuweza kupitia siri nyingine kama za Amina. Lulu akaendelea, "Mimi nilishawahi kuwa kwenye ndoa. Sielezi watu kwa sababu ilikuwa na maumivu makubwa sana. Mme wangu wa zamani alinidhulumu, kunipiga, kunidharau. Nilitoroka usiku wa manane nikiwa nimevunjika na nikaanza maisha upya." Nilinyamaza. Nilihisi tumbo kujaa hisia za aina tofauti. Lulu akasema taratibu, "Ndiyo maana nilijua maumivu yako. Ndiyo maana sikutaka kukuharakisha. Kwa sababu mimi pia nilipitia jua na mvua nyingi kuliko unavyodhani." Nilimkumbatia kwa nguvu. Nipo hapa, sasa na milele. Siku moja, Lulu alipokuwa kazini, mlinzi wa kampuni aliingia ofisini kwangu kwa hofu. "Boss, kuna mwanamume anatafuta Lulu. Ameonekana mlevi kidogo na ana hasira." Nilitoka haraka nje. Nilipofika, niliona mwanamume mnene mwenye macho mekundu na sura ya hatari. "Unaitwa nani?" Nikauliza. "Mimi ndimi mume wa Lulu," akipiga kelele. "Huyo mwanamke ni wangu. Alikimbia kwa miaka 2, nimemtafuta kila mahali." Nilihisi hasira na hofu kwa wakati mmoja. "Mzee, Lulu hayupo hapa kwa ajili yako tena," nilisema kwa sauti iliyotulia lakini nzito. "Mwanamume kama wewe ataiba vipi mke wa mtu?" Aliniuliza kwa matusi. Hakujua ukweli. Nilimkaribia taratibu nikasema, "Lulu alikimbia kwa sababu ya mateso yako. Hatoki hapa na wewe. Siku yoyote, wakati wowote, usirudi hapa tena." Macho yake yakabadilika. Alinitazama kama anataka kunipiga. Lakini ulinzi uliingia na kumtoa eneo hilo. Siku hiyo Lulu alilia sana nilipomwambia kilichotokea. "Adam, atarudi. Huyo si mtu wa kukubali kushindwa." Nilimwambia, "Usiogope, safari hii hauko peke yako." Karim alianza kuhudhuria ushauri nasaha, nikampeleka kwenye programu ya kumsaidia kupata kazi. Taratibu alianza kubadilika. Adam aliniambia siku moja, "Sijawahi kuona mtu ana moyo kama wako. Niliamini maisha yameisha, lakini sikuwepo mtu mwingine wa kunipa mkono isipokuwa wewe." Nilimsimama muda mfupi. "Kama ungekuwa mimi, ungeweza kuniokoa kama hivi?" Nikauliza.
Karim akashusha macho chini. "Sijui," akasema kwa sauti dhaifu. "Lakini najua ningekuwa mpumbavu kama ningekuacha unaanguka." Tulicheka kidogo. Kwa mara ya kwanza, urafiki wetu ulipata nafasi ya kupona, lakini si kama zamani. Amina alikuwa amejikita katika dini na ushauri. Baada ya muda, alipata kazi ndogo kama mshauri wa wanawake waliopitia dhuluma za kimapenzi. Alinitumia ujumbe mmoja siku moja. "Adam, asante kwa kuniruhusu kubadilika. Maisha yangu mapya yana maana kubwa." Nilijisikia huru kabisa. Mume wa zamani wa Lulu hakutoweka kabisa. Siku moja alimtumia Lulu ujumbe. "Hujamaliza na mimi, nitakupata." Lulu alitetemeka mikono aliponionyesha. "Ndiyo maana nilikimbia usiku ule," alisema. "Huyu mtu anaweza kufanya chochote." Nikasema, "Usiogope, tutachukua hatua." Tuliripoti polisi, lakini waliendelea kusema, hakuna ushahidi kuwa atafanya kitu. Amesema tu maneno. Niliumia. Sheria wakati mwingine ni pole sana.
Nilianza kuona maisha kwa jicho jipya. Yote niliyopitia, usaliti, maumivu, msamaha, upendo mpya, yameunda mtu tofauti. Nilianza kusoma vitabu vya malezi ya hisia, nikajiunga na madarasa ya kutafakari, nikaanza kujenga biashara mpya nje ya kazi. Moyo wangu ulianza kuwa na nguvu kuliko awali. Siku moja usiku, mimi na Lulu tulikuwa tunarudi nyumbani kutoka mgahawani. Tulipofungua lango, tulikuta karatasi ndogo chini. Nilipoichukua, mikono yangu ikatetemeka. Ilikuwa imeandikwa kwa herufi kubwa, "Lulu ni wangu, wewe ni kikwazo, usinilazimishe kuja usiku." Lulu aliweka mikono mdomoni kwa hofu. Nikasema kwa hasira, "Huyu mtu anatafuta vita." Moyo wangu uliwaka moto wa kulinda. Tulirudi polisi siku hiyo hiyo. Safari hii askari mmoja alielewa uzito wa jambo. "Tutamkamata kwa uchunguzi," alisema. "Lakini hadi kieleweke, msitembee peke yenu usiku. Hii inaonekana ni hatari." Walichukua karatasi ile kama ushahidi. Lulu alinikumbatia nje ya kituo cha polisi, akitetemeka. "Adam, wewe ndiye mwanaume pekee ambaye amenifanya nihisi salama. Na usalama ni zaidi ya kupendwa." Nikajibu taratibu, "Sasa nitakulinda si kwa sababu na kutetea, bali kwa sababu nakupenda." Siku tatu baadaye, usiku wa saa 9:15 kwani, nilisikia mlango ukigongwa kwa nguvu. Du, du, du. Nilishtuka. Lulu aliruka kitandani. Nilichukua simu nikapiga polisi haraka. Nilipofika sebuleni, nikaangalia kupitia dirisha. Alikuwa yeye. Macho mekundu, uso umejaa hasira, na alionekana mlevi kupindukia. "Fungua uje tupambane kama wanaume," alipiga kelele. Nilimwangalia na kusema kwa sauti ya chini, "Leo utakuwa mwisho wa tishio hili." Polisi walifika kwa dakika 9. Walipomkaribia, alijaribu kukimbia, lakini wakamkamata na kumweka chini kwa nguvu. Lulu alilia muda wote. "Mwisho wake umefika," askari alituambia. Baada ya tukio hilo, Lulu alianza kutabasamu tena. Alikuwa sawa taratibu, akiongozwa na upendo ambao uliheshimu maumivu yake. Siku moja aliniambia, "Adam, wewe ndiye mwanaume pekee ambaye amenifanya nihisi salama, na usalama ni zaidi ya kupendwa."
Karim alipata kazi kwenye kampuni ya ujenzi. Siku moja aliniletea habari za kusisimua. "Adam, nimepata msichana ninayeanza kumjua. Si haraka haraka, lakini ananifanya nitabasamu." Nilimkumbatia kwa furaha. "Maisha yanatupa nafasi ya pili. Chukua yako vizuri." Tulianza kupanga kuishi pamoja taratibu. Siku moja Lulu alisema, "Sitaki kuharakisha ndoa kwa sababu ya historia yangu, lakini nataka siku moja uweke pete hii kidoleni mwangu kwa utulivu." Nilimwambia, "Tutachukua muda, miaka, miezi, chochote kinachokufanya ujisikie sawa." Amina alinipigia simu siku moja akisema, "Adam, Nataka kukutumia zawadi ndogo ya shukrani. Aliniletea kitabu cha Uponyaji wa Nafsi. Ndani ya ukurasa wa kwanza aliandika, "Kwa Adam, mwanaume ambaye alinifundisha kuwa msamaha ni ngao ya waliovunjwa." Nilitabasamu. Nilipandishwa cheo kikubwa sana, nikawa msimamizi wa idara nzima. Hii ilileta kipato kikubwa, ushawishi mkubwa na nafasi mpya. Lulu alishangilia zaidi yangu. "Adam, unastahili kila mafanikio unayopata. Maumivu yako yalikuandaa." Siku moja, polisi walituita kituoni. Tulimpata mume wa zamani wa Lulu na nyaraka za ajabu. Alikuwa ameandika majina yenu wawili. Mpango wake ulikuwa mbaya. Lulu alitetemeka. Lakini polisi akasema, "Lakini sasa atakaa gerezani kwa miaka mingi. Mmeachana na tishio hilo. Mko salama." Lulu alifunika uso wake na mikono, akalia kwa furaha na hofu iliyovuka. Nilimkumbatia kwa nguvu. "Sasa hakuna atakayekufikia. Hakuna tena."
Baada ya yote, nilianza kuandika kitabu changu, Safari ya Moyoni. Kinaeleza kuhusu usaliti, msamaha, upendo na nguvu ya kupona. Watu walikichukua kama dawa ya roho zao. Karim alikuwa mtu wa kwanza kukisoma. "Bro," alisema, "watakaosoma hiki kitabu watapona zaidi ya wewe ulivyopona." Lulu alifungua kituo kidogo cha kusaidia wanawake waliopitia dhuluma. Kila siku alikuwa akiwapa nguvu, kuwashauri na kuwaambia, moyo uliovunjika nao huweza kupenda tena, na shuhudia. Nilipomwangalia nikijua ni sehemu ya yeye kupona, nilijihisi mwenye kiburi cha heri. Siku moja tulikwenda ufukweni, tukakaa juu ya mawe makubwa tukitazama mawimbi. Lulu akaweka kichwa chake kwenye bega langu. "Adam, unaamini tulipitia haya yote kwa sababu gani?" Nikajibu, "Kupitia majeraha ya jana kulituleta kwenye uzuri wa leo." Akatabasamu, akalia kimya kimya. Jioni moja, nikiamini moyo wake umepona na wangu pia uko tayari, nilichukua sanduku dogo la pete. Tulipokuwa kwenye bustani tuliyokutana mara ya kwanza, nilipiga goti chini. "Lulu, umekuwa mwanga wa maisha yangu, tiba ya roho yangu na pumzi niliyokuwa nikitafuta bila kujua. Je, utanioa?" Lulu alishika mdomo, macho yake yakajaa machozi. "Adam, ndiyo, ndiyo, ndiyo." Nilimvalisha pete na tulikumbatiana kwa nguvu. Siku ya harusi yetu ilikuwa rahisi, ya utulivu, ya watu wachache sana. Amina alituma salamu za baraka. Karim alikuwepo na alilia kwa furaha. Tuliposimama jukwaani, Lulu akasema, "Adam, sikuwahi kufikiria ningerudi kupenda. Lakini wewe ulinivunja kuta niliyojenga. Wewe ndiye nyumbani kwangu." Nikajibu taratibu, "Lulu, dunia imenipa maumivu, lakini Mungu amenipa wewe kama tiba. Leo si ishara ya mwisho, ni mwanzo mpya." Tulibusiana huku upepo ukivuma, jua likizama taratibu na mziki wa furaha ukitufunika. Na hapo safari yangu ya maisha ilianza upya, sio kama aliyeumizwa, bali kama aliyepona na kumpata mapenzi.